Shinde adui kwa ushuhuda wangu. Yesu unatengeneza hata pale pasipo na njia Bwana. Nimshinde adui kwa ushuhuda wangu. Unatengeneza,
Unatengeneza ushuhuda wangu,
he Bwana,
nimshinde adui kwa ushuhuda wangu.
unatengeneza Yesu.
Unatengeneza ushuhuda wangu,
He Bwana,
nimshinde adui kwa ushuhuda wangu.
hilo ni neno lako,
Hilo ni neno,
neno lako, naliamini neno lako Bwana.
hilo ni neno,
Yeah, hilo ni neno lako,
hilo ni neno,
neno lako ni amina na kweli, neno lako Bwana.
hilo ni neno,
Hey, ahadi zako ni timilifu Bwana, neno lako wewe sio kama wanadamu, wewe usemi uongo Bwana, ukiahidi unafanya.
hilo ni
Na kuamini wewe Bwana, hilo ni neno lako.
hilo ni neno.
Ya Bwana tunakuamini wewe, ya Bwana tuna imani na ahadi zako, ya Bwana tuna uhakika na wewe Mfalme. Wewe sio kama wanadamu, wewe ni wa pekee Bwana, ndio maana tumaini letu liko kwako pekee. Yeah. Oh. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Yesu, wakupewa sifa wewe
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
na heshima ni wewe Bwana, mwenye nguvu. Bwana wakupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
oh, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
ni wewe peke yako Bwana, ni wewe
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
tunainama mbele zako, ni wewe
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
wakupewa heshima na utukufu, ni wewe Bwana, ni wewe.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Tunanyenyekea mbele ya jina lako takatifu, ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe Yesu wakupewa sifa,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe,
yeah. Ni wewe,
Yako pamoja nami jioni ya leo. Mshukuru Mungu tena kwa kinywa chako. Mwambie Mungu asante, ni wewe peke yako unatupigania. Hebu omba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, ni wewe peke yako umetulinda tangu alfajiri hata sasa. Ni wewe umetupigania, umetuokoa na ajali na hatari za mwilini na za rohoni. Ni wewe umetuokoa na mauti na kufa. Umetushika na mkono wako wenye nguvu na mkono wako ulio hodari. Damu yako ya thamani imetunenea mema kinyume cha mabaya yote. Kila kitu ambacho kilitamkwa leo, kila maapizo ambayo kuzimu iliapiza, damu yako ya thamani imenena mema kinyume cha mabaya yote. Na sisi tunajifunika kwa hiyo damu ya Yesu Kristo Mwokozi mwana wa Mungu. Tunauliza damu yako ya thamani saa ya sasa, hata sasa ikanene mema kinyume cha mabaya, kila aina ya maapizo, kila aina ya matamko, kila mahali ambako nafsi zetu ziliapizwa kwa namna yoyote ile, naruhusu damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Tunavunja nira, tunavunja vifungo, tunavunja kuta, tunavunja viambaza, tunang'oa maroho yote ya kuzimu, kila aina ya maapizo na laana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwokozi wa ulimwengu, tunajifunika na damu yako ya thamani usiku huu na jioni ya leo. Useme na kanisa lako waziwazi. Tunawaombea watoto wako walioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya redio na kwa njia ya TV duniani kote. Mungu wa majeshi, ukapate kuonekana, damu ya Yesu Kristo ikanene mema na ukawabariki watoto wako kwa pumzi ya neno lako. Tunawaombea hata wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani. Tunawaombea wale wanaopita katika mahangaiko, wanaopita katika mashaka, waliolemewa katika misiba na fedheha za kila namna, uwapiganie peke yako. Jioni hii tunawataja hata wale ambao ni wagonjwa ambao hawawezi. Baba, tunawafunika na damu yako ya thamani. Tunauliza nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Hiyo damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Mwokozi wa ulimwengu, tunaachilia damu ya Yesu ikapenye katika mifupa na misuli na chembe za damu na nyama. Wale ambao ni wagonjwa wakapokea uzima jioni ya leo. Tunalituma neno lako lenye pumzi ya uzima na wakapokea uzima tangu sasa kwa damu ya Yesu. Tunavunja kila aina ya maroho ya mauti, magonjwa ya kila namna, laana zinazosema katika maisha yao, kila aina ya misiba ndani ya watoto wako tunaikemea kwa damu ya Yesu. Mwokozi wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunauliza nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu, hata ukapate kuonekana katikati ya watoto wako. Damu ya Yesu Kristo ikatufunike jioni ya leo. Ulitume neno lako lisikurudie bure, lakini litimize na makusudi yake. Wewe peke yako upende kusema na kanisa lako, seme na ulimwengu waziwazi, seme na wale walioko hapa, seme na wale wanaotusikia kwa njia ya radio na wale wanaotusikia kwa njia ya TV online na radio na Upendo TV. Nguvu yako ya ajabu ikaonekane. Tunawaombea wachungaji ambao hata sasa wangali wakifanya kazi za kichungaji na utunzaji na ushauri kichungaji. Bwana, ukawapiganie kundi hili la wachungaji, ukawaonekanie, nguvu yako ya kimbingu ikiwafunika na uweza wako ajabu kuikaa pamoja nasi. Pokea heshima na utukufu na uweza na enzi hata sasa na milele, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, wote tuseme amen. Alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Hallelujah.
Hallelujah. We are a chosen generation. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Everybody shout for the Lord. Everybody shout. Shout, everybody. Hallelujah. Woo. Woo. Hey, hey.
Aha.
We are the chosen generation, conformed to show His excellence.
All I require for life, God has given me. I know who I am.
We are a chosen generation.
We are the chosen generation, called forth to show His excellence.
And all I require for
All I require for life, God has given me.
Are a chosen generation, everybody.
We are the chosen generation, called for to show His excellence.
Conform. And I require for life.
All I require for life, God has given me.
Oh, yes. I know.
I know who I am.
I am walking.
I know who God says I am.
Oh, yes.
What He says I am. Where He says I am. I know who I am. I know who God says I am.
Uh-huh.
What He says I am.
Hallelujah.
Where He says I am. I know who I am.
I'm walking. I'm walking.
I'm walking in power. I'm walking miracle. I live a life of favor.
Hallelujah.
I know who I am.
I'm walking the power.
I'm walking in power. I'm walking miracle.
Miracle.
I live a life of favor.
I know.
I know who I am.
Everybody shout. Hallelujah.
Everybody shout hallelujah to Jesus. We are the chosen generation. Say again, we are the chosen generation.
We are the chosen generation. Called for to show His excellence.
Hey, and all I require for life,
All I require for life, God has given me.
I know we are the chosen.
I know who I am. We are the chosen generation.
We have called,
Called for to show His excellence.
and all I require for life, I know, I know what it says.
All I require for life, God has given me. I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I am.
I know, I know what it says, what it say I'm at.
I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I am.
I know I'm walking in power, walking in miracle.
I know who I am. I'm walking in power. I'm walking miracle. I live a life of favor.
I live a life of favor. I know I'm walking in power, walking in miracle.
'Cause I know who I am. I'm walking in power. I'm walking miracle. I live a life of favor. 'Cause I know who I am.
Hey, everybody shout oh! I know.
I know who I am.
Oh, lift your voice, shout oh! Oh, oh, everybody shout oh! Oh, I know. Lift your voice, shout oh! Oh, I know. Everybody shout oh! Oh, I know. Lift your voice, shout oh! I know. Yeah. Say hallelujah to Jesus, because I know who I am. I know who I am. I'm blessed. Yeah. I know. I know. Everybody shout oh! Oh, I know. Lift your voice, shout oh! Oh, I know. Say I know. Say I know who I am.
I know who I am.
Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Amen. Makofi mengi kwa waimbaji hawa. Mungu awabariki sana, na huduma yenu ni njema na baraka. I know who I am. Oh, tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Ninasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii, ibada ya masifu ya jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hebu tusalimiane tena kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninawakaribisha ninyi nyote mlioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya TV online, wanaotusikia kwa njia ya radio, lakini wale wanaotusikia kwa njia ya Upendo TV mikoa yote ya Tanzania na mahali mahali.
Hii ni ibada ya masifu ya jioni, ibada ya Evening Glory, the School of Healing, mahali ambako Mungu wetu anasema nasi asubuhi, anasema nasi jioni, na kila siku amekuwa akisema na ulimwengu waziwazi. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya namna ambavyo leo pia mmekuja watu wengi hapa. Nashangaa mlikuwa wapi jana? Kinaona leo mmekuja wengi. Hebu tumpigie Bwana makofi mengi kwa ajili ya Jumatatu. Wengine wanaviziaga nani? Najua mpaka watu wengine waelewe nani. Lakini natumia fursa hii kuwakaribisha sana. Lakini kabla sijaleta ujumbe wa neno la Mungu, kwanza niwashukuru tena kwa mara nyingine wachungaji. Wako hapa wachungaji wachache, wengine bado wapo katika counseling rooms wakiendelea kumalizia watu ambao walikuwa kwenye foleni. Zaidi ya karibu watu 200 wamehudumiwa leo katika siku hii. Tumehudumia zaidi ya watu 200. Tungempigia Bwana makofi mengi. Na saa 7 tulikuwa na ibada ya mazishi hapa mpaka saa 11. Kwa hiyo ndio maana kidogo wengine tumeshindwa kuwahudumia, kwa sababu wachungaji wengine tuliongoza ibada ya mazishi ya mwanakwaya wa kwaya ya uinjilisti ambaye aliitwa na Bwana, ndugu yetu asifiwe, na amezikwa leo makaburi ya Kinondoni. Kwa hiyo baadhi ya wachungaji tulikwenda kwenye ibada ya mazishi, lakini pia wakati wa ibada tulisitisha counseling kwa muda. Kwa hiyo leo zaidi ya watu 200 wamehudumiwa, lakini pia waliobatizwa ni watu wawili na waliorudishwa kundini. Oh, hayo makofi hayatoshi tena. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Na waliorudishwa kundini ni watu 8 ambao wametubu na kumrudia Bwana. Tungempigia Mungu tena. Biblia inasema mwenye dhambi mmoja anapotubu ni furaha mbele za Bwana. Haleluya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Huduma hii ya Pastoral Care and Counseling, ushauri na utunzaji kichungaji unaendelea, na ni kila siku saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, na timu nzima ya watumishi wanaofanya kazi hapa ni takriban watumishi 35, wakiwepo wachungaji, masista na walei wenye professional mbalimbali za psychology. Kwa hivyo natumia fursa hii kuendelea kualika wale watu ambao kwa kweli hii ni kliniki, na kama ulinisikia nikifundisha asubuhi umuhimu wa counseling, namna ambavyo ina nafasi kubwa katika maisha yetu ya kawaida. Na tutakuwa na maadhimisho ya counseling hii au maadhimisho yetu tutafanya tarehe 27 ya mwezi wa 9, ni siku ya Ijumaa, ambako utakuwa pia na sakramenti ya meza ya Bwana. Kwa hivyo ninawakaribisha sana kuendelea kuhudumiwa kutoka madhehebu na dini mbalimbali. Huduma hii inatolewa bure na ni huduma ambayo pia inakuwa na ibada ya maombi na maombezi na kufunguliwa katika maisha yetu ya kawaida. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya wale wanaotutazama na Upendo TV ambayo hatukuwa nao wiki iliyopita, tuna madeski mbalimbali ambayo tunapata nafasi ya kutoa huduma. Tuna deski la upweke, ni wale watu ambao ama ni single mothers, lakini wale ambao wamepita kwenye kipindi kigumu cha uchumi na ni single mothers wengine, lakini wale wadada wakubwa ambao hawajaolewa na wanahisi upweke. Na nikasema upweke ni psychological problem inayoshambulia brain na inayokusababisha ushindwe kufanya mambo ambayo ungeweza ukayafanya. Hawa watu wanaopitia kwenye nyakati za upweke, tumeomba masista na hawa masista watawa wanafanya kazi ya kukutana nao. Lakini tuna wale ambao wana shida ya alcohol, wanajitahidi kuacha pombe lakini wameshindwa. Wanapata nafasi ya kukutana na mtu ambaye ana experience, amewahi kutumia madawa ya kulevya, Amewahi kufanya mambo mengi yanayohusiana na ulevi na wanapata nafasi ya kusaidiwa kabisa. Na hata leo tuliona wakiendelea kusaidiwa, na ni wengi wanatoa mikoa mbalimbali na mahali mahali, na Mungu wetu amekuwa akiwahudumia. Lakini tuna dawati jingine la watoto ambao wana shida ya learning disorder, lakini pia wana shida ya kukojoa kitandani. Kwa hiyo wanapata pia nafasi ya kukutana na psychologist ambaye anawasaidia, na wengine wengi, na wengine ambao wanafika kukutana na wachungaji moja kwa moja. Kwa hiyo ukifika na ukiwa unahitaji labda huduma ya, una shida ya upweke, una shida ya watoto, una shida ya alcohol, na hawa maalkoholi wakifika wao wanaitwa ni maofisa waandamizi. Kwa hiyo wanapelekwa moja kwa moja. Hata leo kwenye ibada ya mazishi tulikuwa na ofisa mwandamizi mmoja akatusalimia pia. Yule alikuwa ni ofisa mwandamizi, kwa heshima yake ikabidi atoe salamu kwanza za rambirambi kabla mambo mengine. Tulikuwa tukiwa na ibada ya mazishi hapa, tukaona mtu amekuja yuko healthy kweli, suri, kitambi, nafikiri waliheshimu kitambi, kaja mpaka hapa kumbe ametoroka kwenye kliniki yake kule, ni ofisa mwandamizi na zilikuwa hazipo vizuri, sio alikuwa ameshapata, lakini alitusalimia, tukapokea kwa moyo wa heshima kubwa. Hakusubiri hata ruhusa ya mchungaji, manake ni ofisa mwandamizi. Kwa hiyo tunaendelea, tunamshukuru Mungu anatupigania na neema yake inatutosha. Lakini pia ni mshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji alipita ofisini kwangu kunisalimia jana, yuko hapa na shughuli maalum ya Compassion kutoka Diocese ya Iringa. Bila shaka utupungie mkono mchungaji, karibu sana. Ni mchungaji anayehudumia watoto yatima na wanaoishi kwenye mazingira hatarishi kutoka Iringa. Nafikiri yuko kwenye program pamoja na watoto wake. Jumapili waliabudu hapa kanisani. Leo nina mgeni katika miongoni mwa wale waliokuja kwa ajili ya huduma ya pastoral care and counseling, lakini walikutana na masista, walikuja kwenye deski la upweke, na tunamshukuru Mungu, mama yao ambaye ni single mother alipata nafasi ya kuhudumiwa na masista. Hebu uje hapa mwanangu, njoo, njoo mtoto mzuri. Hebu tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya huyu mtoto mzuri hapa. Huyu ni mtumishi mwenzetu. Nataka ukae hapa ili uonekane vizuri kuanzia juu mpaka chini. Huyu ni mtumishi mwenzetu, ni mchungaji mwenzangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Walikutana na masista juzi na leo wamekuwepo hapa tangu saa 10 alfajiri. Wanakaa Kibeberu. Kibeberu ni huko Gongo la Mboto ndani huko. Na mama yao ni single mother, huyu ni firstborn, na mama yao ana watoto wengine wawili. Mama yuko wapi? Hebu simama mama. Yule pale, ya yule pale. Ndio. Hebu simama tukuone vizuri mama, tunataka kukuzoom. Yule ndio mama mzazi wa huyu kijana. Sasa alipofika ofisini kwangu tukakaa, tukazungumza na huyu dogo, tukashuhudiana, tukatiana moyo, akanitia moyo pia na ya kuendelea na safari ya kichungaji. Akanitia moyo na mistari mbalimbali ya Biblia. Sasa nikaona nimetiwa moyo sana na huyu mchungaji, na nikasema kama amenitia moyo mimi, anaweza akatia moyo dunia nzima kwa mistari ya Biblia. Tungepiga makofi mengi ya shangwe, haleluya. Wangapi wangependa kutiwa moyo na mchungaji mpya, mchungaji mdogo? Tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Basi mchungaji yeye atatupa jina lake kwanza, atajitambulisha jina lake, alafu akishamaliza jina lake atakuwa anatutia moyo kwa mistari ya Biblia, na mtamsikia namna ambavyo Mungu ameweka kitu ndani ya mchungaji huyu. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mchungaji, ujitambulishe jina lako. Naitwa mchungaji nani?
Kwa majina naitwa Mchungaji Ian, nimetokea Kibeberu kama alivyosema pasta. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Taenda kusema mistari yangu 13. Wa kwanza naenda kusema wa kwanza unatoka katika Mwanzo 1:27, nao unasema, kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Wa pili unatoka katika kitabu cha Warumi 6:23, nao unasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Wa tatu unatoka katika Yohana 3 mstari wa 16, nao unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wake wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wa nne unatoka katika Marko 10 mstari wa 14b, nao unasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbingu ni wa watu kama hawa. Wa tano unatoka katika Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7b hadi wa 8, nao nasema, kwa maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu, naye Mungu aweza kuwapa kila baraka kwa wingi, ili katika mambo yote kila wakati mwe na kila kitu mnachokihitaji, ili mweze kushiriki katika kila kazi njema. Ya sita natoka katika Warumi 10 mstari wa 9, na anasema, kwa sababu ukikiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka. Ya saba inatoka katika Yohana 13 mstari wa 35, nayo inasema, kama mkipendana nyinyi kwa nyinyi kwa njia hii, watu wote watajua kuwa nyinyi ni wanafunzi wangu. Ya tisa inatoka katika Wafilipi 4:13, nayo inasema, na yaweza kufanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na ya 10 inatoka katika Ufunuo 21 mstari wa 4, nayo nasema, atafuta kila chozi kutoka katika macho yao, mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Ya 11 inatoka katika Luka 10 mstari wa 27, nayo inasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, tena mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ya 12 inatoka katika Mathayo 28 mstari wa 19, nayo inasema, kwa sababu hii enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naenda kumalizia ya mwisho, inatoka katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, naye inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nimesikia toka mbinguni na kuisamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Amen.
Makofi mengi kwa mchungaji tena. Vigelegele vya shangwe, haleluya. Hayo makofi hayatoshi. Pigie tena Mungu vigelegele vingi vya shangwe. My God.
Wala usinyamaze kama unajisikia kutoa sadaka kwa ajili ya huyo mtoto. Hii ni neema ya ajabu. Hata mimi ni mchungaji, lakini huwezi kunikremisha mistari yote hii ikaingia kwenye brain yangu. Yaani haiwezekani. Hiki ni kipawa kinachotoka kwa Mungu. Na tungempigia Bwana vigelegele vya shangwe kwa ajili ya mtoto huyu wa ajabu. Neema ya Bwana ikapate kumfunika na nguvu ya Mungu ikakae pamoja naye daima. Na Mungu akawafundishe watoto wetu. Biblia inasema, nami nitawafundisha watoto wako na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Hebu kupitia mtoto huyu Mungu akabariki na uzao wetu na maisha yetu na nyumba zetu na watu wa nyumbani kwetu. Hebu inua mikono yako tena, mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Labda nikuulize tena mchungaji, nani anakufundisha mistari yote hivyo?
Mistari najifunza wakati nimemaliza kazi, najitenga ndani, naanza kusoma.
Yaani wakati amemaliza kazi zake anajitenga. Mimi nimemuuliza swali hilo ofisini, wewe unajifunza wapi mistari yote? Anaambia nikimaliza kazi zangu ninajitenga, naenda barazani pa Bwana, naenda kwenye faragha, natulia na Bwana. Can you imagine kama mtoto kama huyu ameshaanza kutengeneza muda wake private na Bwana, huko mbele itakuwaje? Yeye. Ninaamini ya kwamba Mungu amekusudia jambo la baraka sana kwa ajili ya huyo mtoto. Tungemwinulia tena Bwana sifa na utukufu na heshima, maana anastahili milele na milele. Haleluya. Ungependa kuambia nini wazazi?
Ningependa kuwaambia walee watoto wao katika njia ipasayo, kama Mithali inavyosema 22 mstari wa 6 inasema, Mithali 22 mstari wa 6 naye inasema,
Mle
mlee mtoto katika njia impasayo, wala hataiacha hata atakapokuwa mzee.
yani
Na andiko jingine linatoka katika Yoeli 1 mstari wa 3, naye nasema, waalifuni watoto wenu habari yake, na watoto wenu watawaambia watoto wao, na watoto wao watawaambia kizazi kingine.
mchungaji aongeagi bila neno huyu. Yaani huyu ni neno kwa neno. Hebu tumpigie tena Bwana makofi mengi. Hallelujah. Very interesting. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Sijui kama una neno lolote la kuaga kabla hujaenda kuketi. Unataka kuambia nini? Watu waliokusikia unataka kuambia nini? Kuambia asante kwa kunisikiliza.
Asante kwa kunisikiliza. Asante kwa kunisikiliza, nashukuru sana.
Hallelujah. Hebu naomba usimame pale ulipo, tunataka tunyooshe mikono tumuombee huyu mtoto. Shetani asimuone. Shetani asione afya yake, asione future yake, asione chochote. Na damu ya Yesu Kristo imfunike huyu mtoto. Damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe. Na kesho akafanyike kuwa mhubiri wa kimataifa dunia nzima. Na Mungu akamtumie katika maisha yake yote. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto huyu. Ninamfunika kwa damu yako ya thamani. Ninaomba umpiganie, umtunze, umshike na mkono wako ulio hodari. Na achilia damu ya Yesu ikapenye katika mifupa na nyama na misuli na chembe za damu. Damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe itembee katika mwili huu. Tunakemea maroho ya mauti na magonjwa na kila mateso kwenye maisha yake. Baba, tunamfunika mtoto huyu kwa damu ya Yesu. Tunakataa maumivu ya kila namna, tunakataa maroho ya uvamizi, tunavunja maroho ya laana, kila aina ya manguvu ya kuzimu na maroho ya uharibifu. Tunavunja laana za kila namna kwa damu ya Yesu. Baba, ninambariki huyu mtoto, ninamfunika na damu yako ya thamani. Mpe maisha marefu ya kuishi hapa duniani. Timiliza muujiza wa uponyaji ndani yake, e Bwana.
Funika na mama yake ambaye ni single mother, onekana katika familia yao. Mungu Mwenyezi ukawabariki, ukafungue malango mengi ya baraka juu ya nyumba yao, wala amani yako isiondolewe. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Na heshima na enzi na nguvu na ukuu zina wewe hata ukamilifu wa dahari. Katika jina la Yesu, funike huyu mtoto hata daima. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigia Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Na ninaomba uketi tafadhali katika uwepo wa Mungu wetu, na nipende kuomba tu yeyote aliyeko hapa anayetusikia kwa njia ya TV, online, television zote, radio, ambaye angependa kumsupport huyu mtoto kwa masomo, ana akili ya ajabu, ana akili ya tofauti, na kama angependa kumsupport basi unaweza kuwasiliana na ofisi yetu ya kichungaji na ukaweza kumsupport akapata nafasi ya kupata elimu nzuri. Wanaishi na mama ambaye ni single mother, hawana baba, wanaishi maisha magumu, na ndio maana walikuja kwa masista. Lakini nimeona mtoto huyu ana brain capacity yake ni kubwa, na anataka kuiomba dunia. Yoyote anayependa kumsupport huyo mtoto, milango iko wazi. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mchungaji. Mungu akubariki sana pastor. Hebu mpeni pastor mahali pa kukaa. Fanya kazi ya kutosha hapa. Hayo makofi hayatoshi. Nani ajuae? Hayo makofi hayatoshi, piga tena makofi mengi. Haleluya. Yaani kama tusipowatambulisha sisi, nani atakayewatambulisha? Kwa hiyo sijaogopa hizo dakika nilizotumia za anga, lakini najua mtoto huyu akiandaliwa atakuwa a preacher, na sisi tunapozeeka ndio tunawachia hizo microphone hawa. Kama anaweza kushika microphone na muuliza swali, ananipanishia mistari ya Mithali, Yoeli. Mimi mwenyewe hata Yoeli yenyewe kuitafuta kwenye Biblia. Mungu ameweka vipawa ndani ya watu. Oh, Mungu akubariki sana mwanangu. Hebu punga mkono wako pamoja nami, na ninawakaribisha sasa katika darasa letu la jioni hii ya leo. Tafadhali naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mithali. Yes, I'm sorry, kitabu cha Samueli wa kwanza. Unaona sasa mchungaji ameshanivuruga huku. Kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 17, nitataka kusoma mstari wa 28 mpaka wa 37, kama mistari 10 tu. Kitabu cha Samueli wa kwanza 17 28 mpaka 37, na mimi nataka nisome maneno machache pale, neno la Mungu kwa ufupi, ili nipate nafasi ya kuleta presentation fupi hapa jioni ya leo. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 28 mpaka wa 37. Neno la Mungu linasema hivi, nami nawatangulia kusoma kwa jina la Yesu. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu. Hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akawamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno aliyoyasema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, mfalme wa utukufu, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala, na unatupenda upeo, unatuwazia mawazo ya amani. Asante kwa ajili ya neno lako jioni ya leo. Ya tosha upendo kusema na nafsi zetu, useme na ulimwengu waziwazi, useme na watoto wako ambao wapo katika nyumba hii na wale wanaotusikia dunia nzima, mahali mahali, ama kwa njia ya radio au kwa njia ya TV. Mungu wa majeshi, ulitume neno lako lisikurudie bure. Utubariki sasa na daima, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Kabla sijaleta ujumbe wa neno la Bwana, nitaomba wazee wa kanisa, dada yetu Mese, saidie kwenda kuhesabu hizo sadaka na wabarikiwe wale waliotoa. Itamsaidia huyo mtoto kwenye mambo yake ya elimu. Hata begi la shule litakuwa ni kumbukumbu ya kutosha kwenye maisha yake. Na Mungu awabariki sana wale mliomkirimu mchungaji mdogo. Mngejipigia makofi ya baraka na ya shangwe. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, tunasikia na ni siku ya kipekee tena ambayo Mungu anatupa ya kuendelea na semina yetu ya ndani yenye kichwa kinachosema usizimie moyo, usizimie moyo, the power of I am, the power of I am. Usizimie moyo, the power of I am. Na jioni ya leo tunataka kuzungumza juu ya Eliabu na Sauli wako wasikuzimishe moyo. Eliabu na Sauli wako wasikuzimishe moyo. Eliabu na Sauli wako wasikuzimishe moyo. Nachotaka kuzungumza hapa kidogo kwanza ni juu ya kutiwa moyo. Kama nilivyosema na kama ambavyo tumeweka msingi wa neno letu ya kwamba neno kuu linatokana na hicho kitabu cha Samueli ule mlango wa 17 mstari wa 32b, asizimie moyo mtu yeyote. Asizimie moyo mtu yeyote. Uwe ni yatima, usizimie moyo. Uwe ni mjane, usizimie moyo. Uwe mgonjwa, usizimie moyo. Uwe umesoma, usizimie moyo. Uwe haujasoma, usizimie moyo. Bado tumaini lako lipo. The power of I am. The power of I am. Sasa kabla sijataka kufafanua sana jioni hii message hii ya Eliabu wako na Sauli wako wasikuzimishe moyo. Kwanza nataka kuleta, bado nafikiri tuna mkanganyiko wa mawazo baadhi ya watu. Kama mwalimu ninaelewa, na hapa ningependa kufafanua vizuri ya kwamba hatuzungumzi, sifundishi uvumilivu, wala hakuna uwezo kusimama mbele za watu wafundishe kuvumilia. Hakuna kitu kama hicho duniani. Hatupo kuvumilia matatizo, tupo kutatua matatizo. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwa hiyo kuna watu wengine naona wananitumia message, mchungaji asante, umetufundisha uvumilivu. Sija kufundisha uvumilivu. Hakuna kuvumilia duniani.
Kuna kitu kama hicho. Kadiri unavyovumilia ndio utarun mental. Are we together? Ukivumilia jambo ujue una generate sukari, vidonda vya tumbo, pressure, heart attack. Siku yoyote utapata heart attack. Uko umeshaanza kusahau password ya simu yako japokuwa uliweka peke yako kwa sababu ya kuvumilia mambo. Sifundishi uvumilivu, na hatuko duniani kuvumilia. Tumeumbwa duniani si kuvumilia matatizo, kutatua matatizo. Hebu punga mkono wako pamoja nami, watu wanaonielewa sawa sawa. Nataka nisahihishe hapa, na wale walionitumia message wakitamka asante kwa somo la uvumilivu, sijawahi kufundisha uvumilivu na sina mpango na hakuna jambo la kitheolojia la kuvumilia. Kutiwa moyo ni kuweka spirit of success, spirit ya kwenda mbele. Kwa mfano, Musa na wana wa Israeli walifika ng'ambo ya bahari ya Shamu, wakakwama kabisa, hawawezi kusonga mbele tena. Na walipofika kwenye hicho kikwazo walilia. Hawakukaa pale wavumilie ili wafe na Farao. Walipiga yowe wakalia. Mungu akaja akazungumza na Musa baada ya wao kufa moyo. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Walipozimia moyo, kwa sababu nyuma wanaona jeshi la Farao, mbele wanaona bahari ya Shamu, kando kuna milima imewazunguka ambayo hawawezi kukimbia kwenda mahali popote. Kwa hiyo hapo walipofika wakalia, walizimia moyo katikati ya jangwa. Na Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, hakumwambia vumilia, alimwambia, alimtia moyo kwanza. Kitu cha kwanza alimtia moyo, akamwambia ni kweli Farao yuko nyuma yako, lakini endelea mbele, songa mbele. Mungu hajamwambia mkae hapo hapo mvumilie, hata kama mnazimia, wengine waendelee kuzimia wakati mnavumilia. Mungu wetu sio wa kutuweka mahali pa kuvumilia. Mungu wetu anatutoa kwenye tanuru ya moto. Hivi tuna watu wanaoelewa sawa sawa hapa? Kwa hiyo walipokuwa wamezimia moyo, Mungu akawaambia endelea mbele, songa mbele. How? Manake tumekwama, mbele kuna bahari, nyuma kuna Wamisri. How? Na maswali ni yale yale ulionayo. How, where, when. Kila mahali ambako unafika ukikutana na obstacle, hayo maswali lazima yanakuja kwenye brain yako. How, where, when. Una deni, unapita kwenye kipindi kigumu cha fedha, unapita kwenye financial crisis, unadaiwa kodi ya nyumba kwa mfano, ama unadaiwa benki kwa mfano. Kile ambacho unapaswa kukiangalia, kile ambacho kinakuja kwenye brain yako hapa ni how, where, when. Ni namna gani itaweza kulipa, namna gani itaweza kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Na Musa ndivyo alivyokuwa pale, how, when, where. Mungu akamwambia tumia fimbo ulionayo, nyosha fimbo ya juu ya bahari, hayo maji yatagawanyika na wewe utavuka pakavu, Farao atakufuata, hapo ndipo nitakapojitukuza. By God, my Lord. Unajua Mungu wetu ni Mungu ambaye anafanya njia hata mahali pasipokuwa na njia. Kwa hiyo nataka nikuombe sana, siko hapa kukufundisha kuvumilia. Niko hapa kukuambia nguvu ya kukutoa mahali ambako umekwama. Ay, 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 ay. My God. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu ndani yake ndiko kutokako chemichemi za uzima. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu huko ndiko kutokako chemichemi ya uzima. Na mimi nikasema hivi, kama unataka kunielewa sawa sawa, jaribu kufanya reference na kitabu alichoandika Mengi. I will, I can, I must, I will, the spirit of success. Ya kwamba ninaweza kufanya, ninaweza kuendelea mbele na ni lazima nitafanya, na hii ni nguvu ya kunisaidia kushinda na kufanikiwa katika maisha yangu. Sasa haiwezekani wewe ukabaki tu mahali unasema mchungaji ametuambia tuvumilie. Uvumilie utakuwa crazy. Huwezi kukaa mahali umegandamizwa. Ni uvumilivu, mchungaji alituambia no.
Niko hapa kukuambia ndani yako lazima upate nguvu kama ile ya Musa ya kukutoa mahali ulipo na bahari igawanyike na uvuke. I believe you can fly. Hata kama hauna mbawa, ninaamini unaweza kuruka. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa ambao wanasema tutaruka ukuta? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah! Kwa hiyo nimetaka kwanza niweke vizuri huo msingi ambao mtu mmoja aliniconfuse aliponituma hapa. Na nimesema hivi kwamba Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na tafsiri halisi ya Yesu aliyokuwa anazungumza hapa ni kwamba kuna watu wanakuja kwenye maombi na wanafika kwenye maombi na wanaombewa, lakini wakiondoka hapo hawana spirit, yani hawana ule moyo encouragement, ule moyo wa kuamini ya kwamba nimeombewa. Na kwa sababu wamevunjika moyo, kwa mfano mtu unamwombea, unazungumza naye, unamwombea, unambariki, alafu akishamaliza kumwombea, kama ni ugonjwa, kama ni matatizo ya kifedha, akimaliza tu kufanyiwa maombi, yani hata hajaamka kutoka hapa akarudi kule kwenye kiti, anakwambia sasa, na kama haitawezekana mchungaji, itakuwaje? Kwa unajua kabisa huyu mtu hana moyo. Lakini kuna watu ambao wamevunjika moyo, wameondoka kwenye status yao. Kuna watu hata walikuwa wana uwezo wa kufanya mambo, lakini hawawezi tena sasa hivi. Twende taratibu. Kuna watu ambao walikuwa so smart kabla hawajaolewa, lakini baada ya kuolewa ni kama wamekutana na kitu ambacho kimewavunja moyo. Hana habari ya kujua kwamba anapaswa tena kuendelea kuwa smart. Hana habari, hana habari. Kama ni mtoto akiweza kuvuta ziwa akanyonyea huko mgongoni, naye hata vitunguu kivyake vyake, yani haimuhusu. Akiwa hapa kanisani wala haimsumbui kutoa ziwa lake. Tumetengeneza room pale ya kunyonyeshea jamani. Mkitaka kunyonyesha mtoto uende kule ukanyonyeshe. Si hivyo alivyokuwa mdada. Yaani tayari huyo amezimia moyo. Mgonjwa. Kati kati ya watu, kati kati watu wanakaa wengine wanaume huku. Ana ngoja, ngoja, ngoja. Alafu anatoa ziwa lake, mtoto ananyonyea huku, anacheza na midoli, alafu anasoma Biblia, yuko hapa anaendelea. Na ibada zetu zinaruka live dunia nzima. Unaweza ukaona kabisa mgonjwa huyu ambaye si kitu cha kawaida, unajua. Lakini hakuwa hivyo, ila amezimishwa moyo. Moyo wake wa smartness umezimia. Kuna mtu ambaye alikuwa yuko active kwenye biashara kwa mfano, anaamka, anaweza kukimbia, ana negotiate vizuri. Kama rafiki yangu mmoja ambaye alienda Mbeya, akaenda kuchukua viazi, na alipofika Mlima Kitonga, hiyo gari aliyokuwa amebeba nayo viazi, hela ni ya mkopo na ni fuso, ametoka Mbeya fika Mlima Kitonga, ikaserereka. Hiyo gari ilikwenda kuchukuliwa kule mtoni, skeleton, yani ni machuma, ni chuma, scrapers. Alafu yeye akaniwahi, alikuwa analeta gari yako. Yeye mwenyewe kwa bahati ya Mungu, wakati gari inaserereka aliruka, akavunjika tu mkono. Akaja sasa pale kanisa. Anafika pale namwambia, Mungu akubariki sana ndugu, habari za safari? Anaambia acha. Akamwambia nini kimetokea, mbona naona kama una shida kwenye mkono? Akaniambia bora hata ningekufa. Yaani hicho ndio kitu cha kwanza ananiambia, bora ningekufa. Nikamwambia bora ungekufa. Ananiambia ni bora ningekufa. Nini kinakuua? Ananiambia mchungaji, nilikuja hapa ukaniombea, nikaenda kuchukua mkopo, nimeenda kuchukua viazi Mbeya, gari imeserereka, mimi nimeruka, lakini najuta. Kama kuna kitu nachojuta ni kuruka mimi kwenye ile gari. Nikasema unafanya mchezo na kifo ni? Unafikiri unaongea hapa kwa sababu hapa madhabahuni, hiyo kifo kikujie, hata ulivyoruka utajua ulivyoruka. Sasa anakuja kuniambia madhabahuni pale, kama kuna makosa nilifanya ni kuruka kwenye gari, bora ningekufa tu, nilikuwa sina maana, hakuna maana ya kuishi. Najua huyu mtu amezimia moyo.
Nikamwambia kwa hiyo, akaniambia kwa hiyo hakuna viazi vilivyookotwa, hakuna chochote, deni liko pale, na unajua nilikuwa nimekuambia nilishafanyaga biashara hii kaisha na hii kaisha, sasa na hili limetokea. Sasa mchungaji, mimi nafanya nini? Nikamwambia neno moja tu, mbegu isipoanguka chini ikafa hukaa katika hali hiyo hiyo, lakini ikifa huzaa mazao mengi. Kwa nikamwambia kama vyote vimekufa, hiyo ni mbegu iliyokufa, Mungu atasababisha izae mazao mengi. Nikamwambia unapokwenda shamba kuotesha karanga kilo moja zinakufa zote kwenye ardhi, zinaishia kwenye ardhi. Lakini baada ya hapo karanga utakuja kuvuna mpaka debe 5 mpaka gunia zima. Lakini nataka nikuambie kilichokufa ni mbegu, kitaota. Ambia how? Nikamwambia inawezekana. Tukazungumza, tukaomba, tukamaliza. Nikamwambia basi Mungu akubariki ndugu, uende kwa amani. Akaniambia sina nauli. Unajua huko kanisani jamani kuna matatizo, usione kama tuko hapa, tuna maproblem kibao. Nikajua nimemaliza kuomba, nikamwambia sasa basi Mungu akutie nguvu uende. Akaniambia mimi naondokaje hapa? Naendaje? Sina nauli, sina chakula na sijui nafanya nini. Nikamwambia naweza kukupa nauli shilingi 10,000, anakaa Tabata sijui. Kwa hiyo nitakupa, niko Kariakoo, nitakupa 10,000 utaenda, utapata na nauli na chakula cha mchana pengine na chakula cha kula utaenda. Lakini nataka nikwambie Mungu atakupigania. Unajua nilimpa shilingi 10,000 nikamwambia hii hela haitaisha kwenye mikono yako. Nimemuombea, nimempa na fedha shilingi 10,000, nimemwambia nenda, hii hela haitakaa ishe kwenye mikono yako. Akaenda mpaka getini akarudi. Akaniambia kama ungeongeza kidogo kidogo tena hapo. Maanake hapa nikienda kula sasa nauli ya kesho morning glory ni saa 4 asubuhi. Haamini kitu chochote yani. Haamini. Basi nikamwambia Bwana we nenda. Once unapokwenda Mungu atafanya. We nenda. Ananiambia lakini mchungaji ungevuta tena kama 10,000 hapo ili kwamba sasa angalau asubuhi nikiamka na kuja, unajua hapa mimi hapa madhabahuni hapa ananitia tia moyo kama nikija, lakini ungeongeza hela hii. Yaani anadai kana kwamba ameniwekea hapo hapo ofisini. Kama mimi sina hela nyingine, mimi ni mchungaji wa Lutheran, hatukai na hela za kanisa. Hela za kanisa ni za kanisa. Sisi tunalipa mishahara kama walimu wa shule ya msingi tu. Hebu punga mkono. Maana yake na ninyi muelewe kwamba tunalipwa mshahara tena mdogo kuliko walimu wa shule ya msingi. Tunafanya kazi za kimisionari na kazi za kitawa. Hello? Akanambia sawa. Akaenda ni saa 4, saa 7 akarudi. Yaani kitu cha ajabu kabisa, saa 7 akarudi. Akaniambia mchungaji, sijaenda nyumbani. Nikamwambia mpaka saa hizi huku. Na mimi nimekwambia nenda kwanza, mkono unakuuma umevunjika, alafu upate nafasi ya kuomba. Ananiambia nyumbani kwenyewe unaenda kufaa kuomba na madeni chungu mzima, kila mtu anakuja hodi, kila mtu anakuja hodi, kila. Sasa akaniambia napiga piga misele mjini. Nimezunguka zunguka, ile hela imebakia kama buku 5 hivi. Yaani hapo saa 7 ameshapiga buku 5, ameshamaliza. Na kwao hajaenda. Na akaniambia bado napiga misele. Kwa hiyo nimekuja kupoteza poteza muda hapa. Nikamwambia mimi sina muda wa kupoteza. Kama unapoteza muda ingia kwenye benchi uende ufanye maombi huko. Wakati anakuja sasa amekata tamaa. Wakati anatoka ofisini kwangu namfukuza ofisini, anatoka hapo nje kuna jamaa mwingine anapaki gari. Huyo jamaa anakaa Marekani, anatokea Arusha, ni Masai. Wanakutana hapo mlangoni. Jamaa walisoma darasa moja, baadaye wakaenda kujoin university wakakutana, na baada ya hapo wamepotezana kwa muda mrefu. Lakini huyu jamaa aliwahi kumsaidia sana huyo Marekani. Na huyo Marekani amekuja hapa, amefungua organization kubwa ya billions, na anatafuta mtu ambaye atamwamini awe managing director wa hapa Tanzania. Na walikuwa na project kubwa ya kusupply. Haya makofi hayatoshi. Alikuwa ana supply, anafanya kazi UN, Na alikuwa na tenda ya kusupply mavazi ya jeshi, soksi, singlet pamoja na neti na chakula kwenye majeshi ya Somalia, si na wapi na wapi na wapi huko na Darfur, si na wapi. Kwa hiyo ni tenda kubwa sana. Alafu wamekutana hapo mlangoni mwa kanisa. Na huyo bwana alipokutana naye hakuzungumza naye. Kwa hiyo akamwangalia kama vile anamfananisha, maanake unajua mtu aliyepinda. Unajua ukiwa umezimia moyo, sura yako ni kama kama kinyago cha mpapure. Na ndio maana nakwambia ukiwa na moyo wa kuchangamka utakuwa na sura yako. Pale mlangoni wamepishana kabisa. Akaingia ndani akaniuliza, huyu bwana unamfahamu jina lake? Nikamwambia ndio. Akaniambia baada ya mazungumzo ya muda mrefu akaniambia tunafanana fanana na nini na nini. Akanieleza ni kama vile tulisoma naye na nini. Nikamwambia lakini mimi na simu yake nitamtafuta. Nikaenda sasa, si nimemwambia aende akaombe. Mnionee huruma jamani, yani mnionee tu huruma. Nimeenda sasa kule kanisani nikamtafute ndani, nafikiri yuko kwenye maombi, hayupo. Nimeenda kutafuta kwenye madhabahu, hayupo. Nimeenda kwenye mimbara, labda anaombea humu jamani. Mwisho nikaanza kuita kule kanisani, fulani fulani, hayupo. Kapishana na gari ya mshahara hapo mlangoni. Nimepiga simu siku tatu, haji kanisani, hakuja. Simu hachaji, kazima, kazimia moyo na simu yenyewe kazima. Siku ya tatu, unajua nilifanya nini? Kuna mama mmoja jirani yake ni mshiriki wa Morning Glory Kariokoo. Nikamwambia hebu kanigongee, kanitafutie fulani mpaka umpate. Akaniambia asubuhi, jioni nikitoka ofisini nitapita nyumbani kwake. Kaenda kugonga nyumbani kwake. Akamwambia hela ya mchungaji alionipa imebakia buku. Yaani alichoanza nacho tu. Hela ya mchungaji imebakia buku. Alafu amegonga mlango kwa sababu anadaiwa, hafungui mlango sasa, bala alikuwa hapo. Haitiki. Yule mama kagonga, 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 mwisho akanipigia simu. Akaniambia mchungaji, mimi nimeambiwa yuko huku ndani, lakini nagonga afungui mlango. Nikamwambiaje mama, mwambie mchungaji Kimaro amenituma. Akagonga, anagonga. Halo, halo, halo. Mchungaji Kimaro amenituma. Eh? Moyo umefufuka. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Kwa hiyo akatoka nje, anafikiri nimemtumia hela. Alipotoka kitu cha kwanza akamwambia imebakia buku tu katika ile hela ambayo alimenipa. Yule mama akamwambia hiyo buku kula, hiyo buku usile, ubaki nayo. Mimi nakuongezea. Akampa tena 1000 nyingine 10, akamwambia mchungaji Kimaro kaniambia nikupe 10,000. Kwa hiyo kesho asubuhi tuondoke twende Morning Glory. Alipofika nikamconnect na muujiza wake. Mwezi ule ule alikuja pale kumwekea gari yake ya kazini, anaanza kazi, mara kwenda Kenya, mara kwenda Nairobi, mara kwenda huku. V8. Hayo makofi hayatoshi. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie mtu yoyote asizimie moyo. Asizimie moyo mtu yoyote. Asizimie moyo mtu yoyote. Nisaidie kuwatikisa watu wengine watano. Waambie asizimie moyo mtu yoyote. Asizimie moyo mtu yoyote. Uwe umepata hasara, usizimie moyo. Uwe umekata tamaa, usizimie moyo. Wawe watu hawakutaki, usizimie moyo. Wawe watu wamekusema vibaya, usizimie. Hayo makofi hayatoshi. Piga vigelegele. Haleluya. Ile jero buku, ananiambia buku. Akaja nayo sasa siku namwekea gari yake wakfu. Kwenye wallet kuna kama dola zaidi ya karibu dola 50,000. Yaani ameziweka hivi hapo. Ananiambia sisi tunakwenda benki gani? Lakini mchungaji, nataka nipite hapa kwanza kuombea, ila ile buku ulioniambia haitakaa ishi. Hii buku itakaa hapa mpaka Yesu arudi, yani haitakaa itoke hapa kwenye hii wallet. Sasa nikamwambia buku, na nimeangalia wallet yako hakuna hata hela ya Tanzania. Mbona unatia aibu? Uifanyie heshima wallet. Ananiambia hii buku ya mchungaji, yani hii itakaa hapa daima, maana yake uliniambia haitakaa ishe.
Nataka kuzungumza hapa ni kitu gani? Baadaye wakaenda wakafanya mambo yao, na leo ninavyozungumza hapa Mungu amemuinua, ni milionea, amejenga mabiashara makubwa, anafanya kazi, anasafiri mataifa mbalimbali duniani. Hata anavyozungumza hapa anaelewa kwamba yuko wapi na anajua alivyokuwa amepinda kuliko dawa ya mbu, na salamu zinamfikia huko huko. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya! Kwa hiyo unapozimia moyo, kinachotokea ni kwamba hakuna tena chemichemi, kwa sababu Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndani yake ndiko kutokako chemichemi za uzima. Na kama unafika mahali ukishakata tamaa kwa kiwango hicho na ukishazimia moyo, hakuna kitu ambacho kinaonekana ndani yako tena, na ndipo unapokosa ile nguvu ya kuwa wewe. Hapo tunaposema the power of I am. Mabibi na mabwana, jioni ya leo nataka kuzungumza juu ya Eliabu na Sauli. Na mimi nataka niseme katika maisha kawaida, kila mtu aliyeko hapa ana Eliabu wake na Sauli wake. Una Eliabu wako na Sauli wako. Na inawezekana ikawa ni watu au ikawa ni vitu au ikawa ni nyakati au ikawa ni mahali. Inawezekana ya kwamba ni mahali ambako unapita, kila unachotaka kufanya Eliabu wako anakuambia hauwezi kufanya. Ukienda kwa Sauli wako anakuambia huwezi kufanya. Marafiki zako wanaweza kukuambia hauwezi kufanya, na pengine hali ya kiuchumi inakuambia hauwezi kufanya. Kama huyu ambaye alikuja kanisani akiwa amevunjika moyo kwa kiasi hicho. Najiuliza kwa mfano, kama hakufika na nikapata nafasi ya kumtia moyo, hata kama sikumpa laki, lakini nilimpa angalau buku 10, si ndio jamani? Lakini si hivyo, nilimfuatilia kwa simu na kwa maombi akatiwa moyo. Pengine kama hakupata mtu wa kutiwa moyo, akapata spirit mpya ya kuendelea mbele, pengine leo angekuwa amekufa, pengine angekuwa amejinyonga, pengine angekuwa ameparalyze, pengine angekuwa kwenye mazingira magumu. Ndipo napokuambia Sauli wako na Eliabu wako wasikuzimishe moyo. Inawezekana deni ulilonalo ni Eliabu wako. Inawezekana mapito unayopitia ni Sauli wako. Inawezekana elimu ulionayo ni Eliabu wako, na kila mara anakuambia hautaweza kwa sababu ya kiwango chako cha elimu, hautaweza. Mabibi na mabwana, ninasimama hapa kukubariki kama Sauli alivyombariki Daudi, akamwambia enenda na Bwana awe pamoja nawe. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii na watangazia ninyi wote mlioko hapa na wale wanaotusikia mahali popote pale duniani, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Wako wapi watu ambao wanapokea hiyo baraka? Enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe kwenye hiyo biashara, enenda, Bwana atakuwa pamoja nawe kwenye hiyo huduma, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Wako wapi watu ambao wanasema ninaenda kwa jina la Yesu? Kiroho ninaenda, kipawa changu kinaenda, huduma yangu inaenda, wito wangu unaenda, mipango yangu inaenda. Wako wapi akina Daudi leo ambao wanasema ninaenda? Wako wapi watu ambao wanasema ninaenda? Piga makofi ya shangwe. Haleluya! Pigie Jehova vigelegele tena. Piga Yesu asikie. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie haya sasa enenda, haya sasa enenda, enenda, enenda. Haijalishi vikwazo unavyokutana navyo, haijalishi mambo ambayo unaangalia. Unataka kujenga nyumba ya mabilioni na wewe hauna hata 100,000 benki. Enenda, enenda, enenda. Wako wapi watu wanaosema ninaenenda? Enenda, enenda, enenda. Unaona kama Goliati wako, maono yako ni mapana, uwezo ulio nao ni mdogo. Wewe ni Daudi na Goliati wako yuko hapo mbele. Nasema enenda kwa jina la Yesu. Nasema tena enenda kwa jina la Yesu. Nasema enenda. Wako wapi watu ambao wanasema ninaenenda? Ukituona tunahubiri, tumesubutu kuenenda. Ukituona tumejenga, tumesubutu kuenenda. Ukituona tumesoma, tumesubutu. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie tena enenda. Waambie tena enenda. Waambie tena enenda. My God, my Lord. Mabibi na mabwana, jioni ya leo Sauli alikuwa anatukanwa na majeshi na Mfilisti Na Wafilisti walikuwa wanasomea wana wa Israeli, walikuwa kila saa wanawang'onga, wanawang'onga, wakiamka asubuhi wanawang'onga, jioni wanawang'onga, mchana wanawang'onga. Waliwang'onga kabla ya nguvu mpya, nguvu mpya kuingia kambini. Wanajeshi wote walikuwa wahovyo, ni kama wanamichezo waliokwenda kucheza soka na wote wamechoka, wamekata tamaa juu ya mpira. Kuna kuwa na watu ambao wanakaa benchi, waliokuwa benchi wanaingia ndani. Na mimi nataka nikuambie, kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, kwenye organization yako, pale ulipotokea watu walikuwa wanawasomea, lakini nasimama hapa kusema wewe ni Daudi, ni nguvu mpya imeingia kambini. Haya ya. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie nguvu mpya imeingia kambini. Wako wapi watu wanaochanganyikiwa pamoja nami usiku huu wa leo, wanaosema ni nguvu mpya imeingia kambini? Watu watakuuliza, mbona ulikuwa umeshafulia? Mbona ulikuwa unapaka wanja paka unakuvuka unaenda ng'ambo ya pili? Mbona ulikuwa unatembea kama umekatika center bolt? Waambie nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya imeingia kambini. My God, my Lord. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Mchungaji, nguvu mpya imeingia kambini. Lazima Mwanza waelewe, lazima Mwanza wajue kuna mtu alizaliwa anaitwa Mchungaji Samuel Sita. Piga makofi, piga vigelegele. Wako wapi washindi hapa wanaosema nguvu mpya imeingia kambini? Nguvu mpya imeingia kambini. Na mimi ninasema iende mpaka nyumbani kwako, iende mpaka kijijini kwenu, iende mpaka Kichuminyi. Wako wapi washindi hapa wanaosema nguvu mpya imeingia? Yaani haijalishi mlikuwa mmechoka kiasi gani. Kuna watu walikuwa wanapitaga hapo kwenu wanaangalia sema hawa wameisha. Wale wachai wanawaroga kila siku asubuhi wanasema hawa hawatakaa watoke kwenye hicho kifungo. Ninasimama kwenye madhabahu hii, hata wenyewe watajiuliza. Kuna watu watakwenda kudai chenchi zao kwa waganga, kuna ambao watadai kulipwa, kuna ambao watadai kulipwa. Nasema tena, nguvu mpya imeingia kambini, nguvu mpya imeingia kambini. Piga makofi Yesu asikie. Wale walikuwa wanajificha, wakishatukanwa wanajificha, wakishatukana wanatafuta kwenye mapango wanajificha. Ghafla wakasikia tangazo, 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 tangazo hili ni la vita, Goliati toka mbele. Akasema, ni nani huyo mtu anasubutu kunitamka kwa hawa Waibrania? Nani? Tunakuomba utafute na majeshi na majemedari, usonge nao, uje nao mbele. Sisi tuko hapa uwandani, tunatangaza saa ya vita na ni sasa hivi. Goliati akasema, hebu wamepata wapi hiyo jeuri? Alipotoka akakuta ni kitoto kidogo kama huyu mchungaji hapa. Alipokuja kama mchungaji, hebu njoo hapa mchungaji, ulimwengu kuone mubashara live, kindaki ndaki. Akaja kama huyu mchungaji hapa, na alipokuja hajavaa hata element, hajabeba hata mkuki. Yeye amekuja na manati yake, amebeba kombeo na mawe. Alipomwangalia akacheka, akasema, unamwendea nani? Akamwambia, no, wale walikuwa wamekufa moyo, na mimi Daudi nimetangaza mtu yeyote. My. Uliwatukana kabla sijaja, uliwatesa kabla sijaja, lakini mimi na spirit mpya, a new spirit. Na mimi ninakuombea uwe na new spirit in the name of Jesus. Receive a new spirit. Wako wapi watu wa new spirit hapa? Watu wa moyo mpya, watu wa roho mpya, watu wa nia mpya. Tiwa moyo. Hallelujah. Sauli anasema, Goliath anasema, hivi ni wewe umetoka kupigana nami? Akaambia, ni mimi Na kukupiga ninakupiga the power of I am. The power of, the power of, the power of. Nguvu mpya inapoingia kambini, Goliati kuanguka lazima aanguke. Na kwenye kambi ya maisha yako naweka nguvu mpya kwa jina la Yesu. Kwenye kambi ya biashara yako naweka nguvu mpya kwa jina la Yesu. Kwenye familia yako naweka nguvu mpya tena. Halafu piga makofi ya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie nguvu mpya imeingia kambini. Nguvu mpya imeingia kambini. Nguvu mpya imeingia kambini. Waliokuwa wanakuona umefulia watakushangaa wiki ijayo. Waliokuwa wamefikiri wewe umeshindwa maisha watashangaa mwezi ujao. Waliokuwa wamefikiri umeaibika hapa mjini, hey! Nguvu mpya. My God, my Lord. Nataka nikuambie, wasiojua kusoma watakusikia. Wasioweza kukusikia watakusoma. Watake wasitake. Wako wapi watu wanaopokea hapa, wanaosema ni nguvu mpya? My God. Na wengine watakuuliza, hivi imekuwa kwaje namna ambavyo tulikuwa tumeshaona umeharibikiwa? Wajibu tu kwa message fupi. Ukipenda WhatsApp, ukipenda ya kawaida. Nguvu mpya. Nguvu mpya. Nguvu mpya. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga vigelegele vya shangwe. Hallelujah! Ni nguvu mpya imeingia kambini. Haijalishi ni namna gani umedhalilishwa, haijalishi ulienda kwa kuinama moyo kiasi gani, haujajeruhiwa kuliko sisi. Wengine tulijeruhiwa, tulivunjwa mioyo, mioyo ikazimia. Lakini nataka nikuambie nguvu, ukiona nahubiri hapa ni nguvu mpya. Ni nguvu mpya imeingia kambini. Dar es Salaam inachanganyikiwa, Tanzania inachanganyikiwa, Afrika inachanganyikiwa, dunia inachanganyikiwa. Nguvu mpya! Ni nguvu mpya imeingia kambini. Asubuhi niliwaambia watu ya kwamba haijalishi mazingira ambayo unakutana nayo, haijalishi vitu ambavyo vimekuvunja moyo, haijalishi ni namna gani ambavyo umechoka na ukata tamaa, lakini tunataka kuitibu dream yako na kuhakikisha kwamba dream yako lazima ifike mahali ambako Mungu amekusudia ufike. Hiyo ndoto lazima itokee. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie ndoto yangu lazima itokee. Waambie tena ndoto yangu lazima itokee. Tena sema kwa sauti kubwa, ndoto yangu lazima itokee. Hayo maono lazima yatimie kwa damu ya Yesu. Ninawabariki jioni ya leo, maono yako yakatimie, ndoto zako zikatimie, njia yako uende ukafike. Hebu naomba ule mchoro hapa upate kujua kitu ambacho nataka kusema hapa. Mchoro huu excuse me. Huu mchoro lazima niurudie kila wakati. Lakini nataka nikwambie kama unavyouona hapa, Daudi yuko hapa, alafu na dream yake ya kumpiga Goliath kule juu, na lazima atimize goal la kuwa mfalme. Unajua neno ambalo aliambiwa, enenda maana Bwana atakuwa pamoja nawe. Na mimi naiona njia yako ina makwazo mengi, ina stress nyingi, ina obstacle nyingi. Nenda, Bwana atakuwa pamoja nawe. Nasema tena, nenda, Bwana atakuwa pamoja nawe. Wako wapi watu wanaosema ninaenda, Bwana yu pamoja nami? Nisaidie kuwapiga high five watu wawili watatu. Waambie ninaenda, maana Bwana yu pamoja nami. Waambie tena ninaenda, maana Bwana yu pamoja nami. Tazama ninaenda, maana Bwana yu pamoja nami. Jehova hatakuacha, atakuvusha. Yeye aliyekuvusha zamani atakuvusha na sasa. Yeye anakupandisha kwa upya. Pokea new spirit. Hallelujah. Simama pale ulipo, nataka kuomba kwa ajili yako. My God, my God. Nataka kuomba kwa ajili yako na nataka nikuombee na neema ya Mungu ikufunike pale pale ulipo, na wale wanaotusikia kwenye radio, wanaosikia pia kwenye TV, radio ya Upendo pamoja na Upendo TV, lakini pia katika TV online na ninyi mlioko hapa, tunataka kuomba pamoja na ninyi. Na nataka niombe na watu ambao wachache, sio wengi, wachache, wachache ambao wanasema mchungaji, nimezimia moyo, nimezimia moyo, mambo ambayo nikijiangalia najiona sio mimi. Wachache, najua ni wengi mno, mpaka walioko kwenye runinga wanataka kupita kwenye runinga waje hapa, lakini nataka wachache waje hapa mbele tafadhali, kwa haraka. They are many. Mungu aliniambia ni zaidi ya 95% wamezimia moyo, wamezimia moyo. Sema, ninaona kama vile siendi, moyo wangu umezimia, njia yangu naiona imesonga, nimepita kwenye majeraha mengi. My God, my Lord. Najua they are many. Wachungaji mje hapa kuwaombea watu hawa, wanahitaji kuombewa rehema ya Mungu, damu ya Yesu Kristo ikanene mema. Umefika hapa, unahitaji kuomba, unasikia ndani machozi, wala usijizuie. Unasikia kulia, lia tu. Naiona nguvu ya Mungu hapa. Wachungaji wako hapa, nyosha mkono wako. Unajisikia kulia, lia tu, lia tu. Kuna hisia ya sumu, kuna hisia ya sumu, kuna hisia ya sumu, kuna hisia ya sumu, kuna hisia ya sumu inayotoka kwa njia ya kelele, kwa njia ya machozi. Nasikia hisia ya sumu, nasikia mauti yako ikitoka kwa machozi pale ambako ulikuwa umekata tamaa. Inua tu sauti yako, endelea kuomba. Wale walioko kule nyuma wanaotusikia kwa njia ya redio, hebu inua sauti yako, omba. Unasikia kulia, wala usinyamaze. Najua umekata tamaa, najua umekutana na dhiki ya ulimwengu, umekutana na dhiki ya ulimwengu, umekutana na dhiki ya ulimwengu. Ni wakati wa ajabu sana jioni ya leo, nami naziona nguvu za Mungu hapa. Inua sauti yako, omba, wala usinyamaze. Wachungaji wako hapa wanaomba kwa ajili yako. Inua sauti yako mpaka kule, inua kabisa sauti yako, omba wala usinyamaze. Jehova Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya watoto wako walioko hapa. Sante kwa ajili ya wale wanaotusikia kwa njia ya redio na hao wanaotufuatilia kwa njia ya TV online. Jehova, ndipo ninapowafunika na wasikilizaji na watazamaji wanaoangalia TV ya Upendo. Nina hawa watoto wako walioko hapa kwa damu ya Yesu, magonjwa na madhaifu, kila aina ya roho la ufukara na jangwa na ukame na ukaufu, kukata tamaa na kuvunjika moyo, maneno ambayo wamewahi kujisemea, maneno ya mauti, maneno ya kufunga riziki zao, wakitamani kufa kuliko kuishi, yale maneno ambayo wamejitamkia saa hii, e Bwana, ninafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka roho la mauti, toka kwenye mikono hii, toka roho la mauti, mizigo mizito uliobeba kwenye mabega yako, kila aina ya uzito, uzito wa kila namna. Haya, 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 toka, achia, achia, achia mapepo ya kila namna, mapepo ya ufukara, mapepo, mizimu ya ukoo, maroho ya laana, roho la nyoka, kila aina ya majini mahaba yaliyoenda kushika maisha yako. Ninaachilia damu ya Yesu sasa. Ni hiyo damu, ni hiyo damu, ni hiyo damu ya Yesu, ni hiyo damu ya Yesu, paka kule nje, paka kwenye radio, paka kwenye TV, ni hiyo damu ya Yesu. Mapepo ya ukame, mapepo ya jangwa, mahali ambako ulitupwa kwenye jangwa la Arabuni, uliwekwa chini ya mawe, mahali ambako ulizikwa, riziki zako zikafukiwa. Haya, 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 ndivyo unavyotoka. Achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia watu hawa, achia kila mahali ambako adui umeshikilia watu hawa, manguvu ya giza, maroho ya laana, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tunainua mikono yetu ya kichungaji juu ya watoto wako, e Bwana. Ni hawa Mungu uliyesema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, Mimi nimeushinda ulimwengu. Uyaangalie machozi yetu e Bwana. Wewe uliangalia machozi ya wana wa Israeli, uliona kilio cha wana wa Israeli, ulisimama ukawatetea e Bwana. Nasi tunasimama hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunawainua watoto wako hawa kwa machozi ya kichungaji e Bwana. Baba, angalia machozi yetu, uone kilio cha watoto wako, usikie kutoka mbingu zako takatifu, ukawatendee kwa ukarimu, ukawashike Bwana, na achilia nguvu mpya kwa damu ya Yesu. Tiwa moyo tena kwa damu ya Yesu. Uwe na roho mpya ndani yako kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila aina ya maumivu ndivyo unavyotoka. Kila aina ya uchungu, uchungu kwenye kifua, uchungu kwenye tumbo, uchungu uliokaa kifuani, hasira, uchungu, uchungu, uchungu. Haya, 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 piga kelele, toka, toka uchungu, toka uchungu, toka, toka. Achia watu hawa, achia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakuna jambo linalobaki ndani ya watu hawa. Toka roho ya uchungu, toka uzito. Kila mahali ambako ulikuwa umefungwa, sura yako ilikuwa imebadilishwa, sura la kinyago ulilokuwa unatembea nalo, na ivua hiyo sura ya kuzimu. Toka sura ya mauti, toka sura ya mauti, toka sura ya mauti, toka. Achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea, pokea, pokea nguvu mpya, pokea uwezo mpya, pokea neema mpya, pokea ushindi tena, pokea baraka mpya kwa damu ya Yesu.
Ndio, endelea kuachilia uchungu, uchungu unaachia, uchungu unaachia, uchungu unaachia. Kila aina ya roho ya majeraha, majeraha yoyote yaliyosababishwa na rafiki wa karibu, majeraha yoyote yaliyosababishwa na ndugu wa karibu, achilia tu, achilia, achilia. Itia tu toba na rehema, itia tu toba na rehema. Ipo nguvu ya msamaha, hiyo nguvu ya msamaha inapita, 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 inapita. Kila aina ya sumu, sumu, sumu zilizokaa kwenye moyo, haya haya haya, zikapelekea huo moyo kuinama, kuinama, kuinama. Hiyo damu ya Yesu inapita, inakuinua tena, inakuinua tena, inakuinua tena, inakuinua, inakuinua tena. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, watoto wako tena tuko kwenye mlima huu. Bwana, Bwana, Bwana tusaidie. Madeni yameinamisha mioyo, huzuni imeinamisha mioyo, biashara zimefanya mioyo yetu ikainama, ikainama, ikainama. Ipo nguvu mpya, itia tu damu ya Yesu. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, inapita. Kila aina ya Goliati aliyesimama mbele, huyo Goliati anaanguka, anaanguka sai, anaanguka sai, anaanguka, anaanguka, anaanguka. Kila aina ya roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti iliyosababishwa na moyo kuinama, achia, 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 achia. Mauti, fire, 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 fire. Roho ya joka, roho ya joka, joka, joka uliyewameza. Joka, tunapeleka moto, tunapeleka moto. Operation, operation ya Roho Mtakatifu inapita, inapita, inapita. Aliyemeza mali, joka, uliyemeza uchumi, tapika, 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 tapika. Haya mapepo, mapepo mliyekaa kwa huyo mama, kwa huyo papa, mliyeingia kwa huo mlango wa uchungu, haya mapepo, fire, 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 fire. Operation ya Roho Mtakatifu inatembea, inatembea. Watu wanaguswa kuanzia hapa mbele, kuanzia hapa mbele, kwenye TV, kwenye TV Upendo, kwenye TV online. Operation, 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 operation inapita, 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 inapita. Mahali popote walipomeza afya yako, waliomeza uchumi wako, wanatapika, Wanatapika mapepo, mapepo yanapigwa, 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 yanapigwa. Uchungu, fire, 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 fire. Mapepo yanapigwa, yanapigwa, yanapigwa. Pale ambapo moyo wako umeinama, tunakuinua tena, unainuka tena, unainuka tena, unasogea. Endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele, ndio, endelea, endelea kuomba. Ninaona milango inafunguka, the door hiyo, milango ya uchumi inafunguka, milango ya ndoa, ng'ang'ania hapo hapo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Milango ya biashara, ninaona milango ya biashara inafunguka, inafunguka, inafunguka. Milango ya elimu inafunguka. Ng'ang'ania, itia tu jina la Yesu, itia, itia. Waliokucheka jana leo hawatakucheka. Jana imepita, jana imepita, leo ni mpya, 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 leo ni mpya. Jana, jana imepita. Waliokuloga jana hawatakuloga tena. Leo ni mpya, leo ni mpya, leo ni mpya. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya kwenye ndoa, nguvu mpya kwenye huduma, nguvu mpya kwenye biashara, kwa jina la Yesu.
Jesus. Inua mikono yako juu. Mungu Mwenyezi, asante kwa sababu umewabariki watoto wako na umewafungua katika vifungo vyao. Asante kwa sababu umesema, niiteni nami nitaitika, nami nitawaonyesha mambo makubwa magumu ya ajabu msiyajua ninyi. Baba, ninawaombea watoto wako jioni ya leo, uonekane katika huduma yao, uonekane katika maisha yao, uwafungue pale walipokuwa wamefungwa, uachilie nguvu mpya, uone machozi yako e Bwana, jambo jipya likatokee. Wabariki wanapoondoka hapa jioni ya leo, na ubariki njia na mapito yao yote, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Inua mkono wako juu na ngoja tumuombe mchungaji mtoto atuombee. Hebu omba kwa ajili ya ulinzi na watu wanapoondoka kwenda nyumbani.
Baba, ninakutukuza Mungu mtakatifu. Ninaomba ulinzi wako ukae nasi. Ninaomba ulinzi wako ukae nasi. Jehova mtakatifu, ukatulinde na malaika wako. Jehova mtakatifu, Jehova mtakatifu, hatutaki kutoka hapa bila uwepo wako kwenda nasi. Ninaomba ulinzi wako Jehova mtakatifu. Hatutoki hapa bila uwepo wako kwenda nasi. Jehova mtakatifu, watu wanapoondoka majumbani kwao, wewe ukatetee nyumba yao Jehova mtakatifu, ukaifunike nyumba yao Jehova mtakatifu, na wanapokwenda pia kulala ukawahudumisha kwenye ndoto nzuri Jehova mtakatifu. Kwenye ndoto mbaya wasifike, shetani na maadui wake wasituone, utufunike na damu yako Jehova mtakatifu. Ninakushukuru milele kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Pigie Bwana makofi ya ajabu. Kama mnaombewa mpaka na malaika hawa, lazima ukapokee kwa jina la Yesu. Wako wapi watu ambao wamepokea? Pigie tena Jehova makofi mengi, haleluya. Sasa inua mikono yako tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba, tunaomba kwa ajili ya dhabihu na sadaka tunazokutolea. Naomba uzikubali, uzibariki, uzitume zikaifanye kazi yako. Na nguvu yako ya kimbingu iende pamoja na watoto wako. Utubariki na kazi ya mikono yetu, uyafute machozi yetu, ulete nyakati mpya kwenye maisha yetu. Tubariki sasa na milele, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naam, sasa inueni mikono yenu, inamisheni vichwa vyenu, pokeeni mbaraka wa Bwana.
Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa nguvu. Akubariki jinsi ulivyoingia na jinsi utakavyotoka. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Amen.
Asante, naomba mrudi pale mlipoketi, naomba tuketi pale tulipo.
Na sasa nitaomba kwa ajili ya ndugu zetu kwaya praise team wanapoimba wakati kutoa sadaka. Hakikisha ya kwamba umepata nafasi ya kutoa sadaka. Toa sadaka yako ungali ukiomba na kunena mbele za Bwana. Hakikisha unatoa sadaka yako ungali ukiomba na kunena. Kesho asubuhi na kesho jioni neno litaendelea. Mungu akubariki. Hakikisha unatoa sadaka yako ungali ukiomba na ungali ukinena. Akubariki Mungu Mwenyezi sasa na hata milele. Tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru sana mchungaji mtoto kwa kutuombea. Mungu akubariki sana mchungaji.
Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Nataka
Nataka nikujue sana ili niwe nayo
Samahani, pale nje pana, hapo barazani pana nakala ya DVD yetu, toleo letu la kwanza katika mfululizo wa mafundisho haya. Usizimie moyo, The Power of I Am. The Power of I Am. Usizimie moyo, toleo la kwanza linapatikana pale mlango wa kanisa. DVD kwa kumbukumbu ya semina hii, na naomba tafadhali ufanye selection ya mafundisho haya. Mungu akubariki. Ni shilingi 5,000 tu pale mlango wa kanisa. Asante.
nikujue sana, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Nataka
Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi.
ndipo yatakapo unataka nikujue
Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi.
ili niwe na ndipo ya wengine wanataja magari na farasi.
Na farasi, na farasi.
Asante, asante. Naomba yule mama wa mchungaji uje hapa, yule mama mwenye watoto. Nashukuru sana kwa sadaka ambayo mmetoa kwa ajili ya mtoto mchungaji huyu. Zaidi ya tumepata shilingi 366,000. 366,000. Naomba mama uje. Na alifika ofisini kwangu, niliongea naye. Alikuwa nimezungumza naye juu ya kutafuta msingi wa biashara kwa ajili ya kuwalea hawa watoto, na tulikuwa tumebageni angalau msingi wa shilingi 300,000, na Mungu ametenda na atakwenda sasa kufanya hiyo biashara. Mama njoo hapa. Yule mtoto mwingine yuko wapi? Mungu akutie nguvu. Nilikuambia usizimie moyo. Huku ndiko kutiana moyo jamani, sio kuvumilia matatizo.
Yes.
Huwezi kumwambia mtu nenda akavumilie tu.
Amen.
Aende akafanye biashara, si ndio?
Amen.
Alikuja ofisini, alionana na masista, tulikuwa tunatafuta namna gani atapata msingi wa kuanzia biashara aweze kuwalelea hawa watoto. Tukaandika business proposal hapo ofisini kwangu, tukaona tunahitaji karibu zaidi ya 300,000, na nikamwambia katafute business na muamini Mungu atanipa 300,000. Ameshanipa tayari 366,000. Na mimi ninamuombea ili aende akatafute biashara aweze kuwalea hawa watoto.
Baba, asante kwa ajili ya huyu mama, ninamfunika kwa damu yako ya thamani. Uliamuru tumbo lake likazaa mtumishi wako, na kupitia utumishi wake huyu mama anaenda kufanya biashara na mradi wa kulelea hawa watoto. Ninabariki kazi ya mikono yake. Baba, nimebariki mtaji huu madhabahuni pako ili usikauke, na fedha hizi ukaziongeze, ukapitishe mabilioni kwenye mikono ya huyu mama, ukampe maisha marefu na uzima, umpe kuwalea na kuwasomesha hawa watoto. Tangu sasa kauone mkono wako. Mungu Mwenyezi akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga vigelegele vya shangwe. Asizimie moyo mtu yeyote.
Mtu yoyote.
Nenda dada, uende ukauone mkono wa Mungu. Nenda ukauone mkono wa. Una kitu cha kusema?
Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuongea mengi sana, ila namshukuru Mungu kwa kila jambo na kwa yale aliyotenda ndani yangu, kwa sababu Mungu ni mwema kwa wale wote wanaomuita, na neno lake linasema kwamba hamna anayemkimbilia akapata kuaibika. Na mimi najua sitoaibika, Mungu atanitetea kwa kuwa ni mwaminifu. Namshukuru mtumishi wake Pastor Kimaro, ni baba ambaye amenibariki kwa haya maono aliyompa Mungu kwa kutumia redio niliyokuwa nikisikiliza, nikapata kumsikia na nikamfuatilia, na Mungu anaendelea kutenda ndani yangu, kwa kuwa neno lake katika Yeremia 33 na ule mstari wa 6 na wa 7 linasema, tazama nimeleta afya na kupona, nami nimewaponya, nami nimewafunulia amani na kweli, na nimewafungua wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga kama kwanza. Naamini kwamba Mungu ataijenga nyumba yangu kama ilivyokuwa kwanza, kwa sababu ni mwaminifu. Nashukuru sana kanisa na wote walionipokea. Mungu awabariki.
Mchungaji uje sasa. Unataka au unataka kahojiane na ngoja mapasta wakamhoji kwanza ndani. Ngoja kwanza wa theolojia wakahojiane naye kwanza. Alafu atapitia mlango ule atakukuta mama. Uwe na amani. Kuna mtu ambaye ameokota pochi, handbag ambaye sio yake. Kama ni mhudumu ambaye una handbag labda au umeangalia ni pochi